Ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Happy Friday. Karibu ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Dalili zinaonyesha kwamba serikali hii ya Mheshimiwa Ruto inaogopa vijana wa Gen Z. Na ndio maana Rais Ruto ameanzisha mchakato wa kuhakikisha kwamba anawanunua vijana wengi sana kuelekea kwa mrengo wake wa upinzani. Kura za vijana wa Gen Z mwaka 2027 ndizo zitaamua William Ruto ataenda nyumbani au atasalia ikuluni. Na William Ruto mchakato ambao ameweza kuanzisha, anataka kuweza kuhakikisha kwamba amepata uungwaji wa vijana wa Gen Z. Lakini Gen Z wamesema kwamba wao hawanunuliwi, hawana kiongozi, wanaangalia tu, wanasubiri 2027 wafanye jambo. Sasa kitu ambacho kimeweza kuogofya William Ruto na utawala wake wa Kenya Kwanza zaidi ni kwamba maandamano ambayo yaliweza kuandaliwa upande wa Nepal, vijana wale walimuondoa aliyekuwa waziri mkuu ambaye ni kama rais mamlakani. Sasa hivi hao vijana wameweza kujichagulia rais wao mpya ambaye wameweka mamlakani. Kuniradhi, ni nguvu za umeme zimeweza kuenda, lakini hilo halitaweza kuzuia tusiongee. So tunaelezwa kwamba baada ya wale vijana kuweza kuandamana pale upande wa Nepal, wakamuondoa aliyekuwa waziri wao mkuu, wamemleta waziri wao mpya ambaye ni Gen Z, ambaye wanasema kwamba atafanya kazi. Sasa hilo limeweza kushtua serikali ya Mheshimiwa Ruto kwa sababu vijana wanaweza wakaondoa serikali mamlakani kisha waweze kuleta serikali yao. Kulingana na taarifa ambazo tunapokea kutoka Nepal zinasema kwamba vijana wa Gen Z mnamo Alhamisi Septemba tarehe 11 mwaka 2025 walimpa Kulman Ghising nafasi ya kuongoza serikali ya mpito ya taifa hilo kama waziri mkuu kutoka upande wa Nepal. Mhandisi Ghising, yani Engineer Ghising, anayeheshimiwa sana na kuonekana kama mtu safi na kikundi cha Gen Z waliofurusha serikali nzima mnamo siku ya Jumanne wiki hii ambayo inaisha, waliweza kumtwika Bwana Ghising nafasi ya kuwa waziri wao mkuu au mkipenda president, wakiwa na matumaini kwamba ataleta mabadiliko. Ghising alikuwa mkuu wa mamlaka ya kusambaza umeme na alionekana kama alichangia sana katika uthabiti wa sekta hiyo. Unaona, huyu Ghising alikuwa ni kama waziri wa umeme katika taifa hilo, lakini akaweza kuleta mabadiliko katika hiyo sekta ya umeme, katika sekta hiyo ya nguvu za umeme, na ndio maana iliweza kuchangia vijana hawa wakamtwika jukumu la kuwa rais wao. Awali kikundi cha Gen Z walimkataa jaji mkuu wa zamani Sushila Karki, wakimtaja kama kiongozi mzee, na pia wakatilia shaka kufuzu kwake. Unaona, kuna mwenye alikuwa amependekezwa aliyekuwa jaji mkuu, former Chief Justice wao, lakini wakaona umri wake umeweza kuenda, wakasema kwamba huyo hapana, tunataka Gen Z mdogo aweze kuingia pale, na wakaweza kumpea kiongozi chipkizi. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So tangazo hilo la Gen Z linajiri huku vuguvugu la kupambana na ufisadi na kueneza uongozi bora likiunga mkono kubuniwa kwa baraza la mpito kusaidia nchi hiyo kwenye mchakato wa kuwa na serikali thabiti. Aha, unaelewa ama unasikia taifa hilo la Nepal vijana wameweza kumtafuta rais wao. Kwa nini? Ile serikali ambayo waliweza kupindua mamlakani ilikuwa imeweza kuwanyanyasa, ilikuwa inaongoza kwa mabavu, ilikuwa inaongoza kiudikteta. Sasa vijana hawa jinsi ambavyo wameweza kujipanga na wamemweka kiongozi wao mamlakani mwenye wanasema kwamba ataleta mabadiliko, imeweza kushtua serikali hii ya Mheshimiwa Ruto. Mbona wameweza kushtuka na jinsi ambavyo vijana hawa wamejipanga upande wa Nepal, wameweza kumweka rais wao mamlakani. Mnakumbuka mwaka uliopita ilikuwa imebaki kidogo William Ruto aondoke mamlakani, Raila akaokoa yeye. Vijana hawa kwenye mitandao ya kijamii wamesema kwamba wanaendelea kujifunza yale ambayo Nepal inafanya. They are watching and learning. So katika kanda hii nataka niweze kukufichulia mbona viongozi wa serikali wameweza kutetemeka, mbona wameweza kuogopa baada ya vijana wa Nepal kuweza kuweka kiongozi wao mamlakani. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, nikope lako sikio, tafadhali piga subscription ikiwa wewe ni mgeni. Vile vile niliweza kuomba msaada mpenzi mtazamaji ili tuweze kununua Yellow Box. Yellow Box ni kifaa ambacho kinaunganishwa na kamera ama kinaunganishwa na kamera ili kuweza kuhakikisha kwamba una live stream events. Naweza nikakuja hapa tuweze kuzungumza moja kwa moja. So nikaweza kuomba kile kidogo ambacho uko nacho. Inaweza kawa 20 bob, 30 bob, 50 bob, 100 bob. Watu wanatuma mpaka shilingi 10 na hiyo ni baraka mpenzi mtazamaji. Mimi nashukuru kwa ile, kwa sababu kidogo kidogo hujaza kibaba. Sina uwezo wa kununua hiyo Yellow Box, inauzwa 125,000 na mkinisaidia nikinunua nitaleta mpaka receipt hapa muweze kuiona. Kwa sasa hivi nimeweza kuchangisha 59,057, 59,057 shillings. So ninaomba muweze kunisaidia mpenzi mtazamaji kwa hili, angalau na mimi niweze kujisimamia. Karibu tusonge mbele. Ni kwa nini serikali hii inaogopa baada ya vijana hawa wa Gen Z kutoka upande wa Nepal kuweka mamlakani serikali yao? Kwa sababu nilikuwa nimeona viongozi wengine hapa nchini wakisema kwamba oh, sasa mnasherehekea taifa la Nepal likichomeka, taifa la Nepal likipindua serikali. Kitu ambacho hamkijui ni kwamba taifa hilo la Nepal litakuwa chini ya usimamizi wa wanajeshi. Lakini sasa viongozi hao vile vile tena wameweza kushtuka, vijana hao wamewachagua, wamejipanga, wamemchagua rais wao Ghising. Kwa nini wameweza kuogopa? Number one ni kwa sababu wanajua vijana hawa waweze kuingia kwenye barabarani sasa mwende mara ya pili itakuwa mbaya. Kwa nini? Ukiweza kuangalia kwa hii serikali haijaweza kufanya kazi, by the way. Miaka mitatu ambao niliona jana wanasherehekea eti wamekaa mamlakani, hii serikali haina bora la kuweza kuonyesha wananchi kwamba wamefanya hili na hili na hili kipindi ambapo wamekuwa mamlakani. Ni mambo machache sana ya kuonyesha. Mambo mengine 90% hakuna. Hawawezi wakawaambia wananchi tumefanya hili, tumefanya hili, tumefanya hili. Hapana. So kitu ambacho kinatia serikali uoga ni kwamba hakuna kitu ambacho wameweza kukifanya ambacho kinaweza kikaonekana. So wanaogopa kwamba vijana hao wanaweza wakaingia kwa barabara kwa mara ya pili ambayo itakuwa mbaya zaidi, haswa baada ya vijana wa Nepal kuweza kuweka viongozi wao mamlakani ambao wanataka. Unajua, kiongozi mkuu wa taifa yeye ndiye anapaswa kuweza kuhakikisha kwamba analazimisha viongozi wake kufanya kazi. Lakini sasa kama kiongozi mkuu pale juu ameweza kuzembea, automatically mpaka wa pale chini wanazembea. Kama kiongozi wa pale juu anachangia kwenye wizi wa pesa za mwananchi, bila shaka na wale ambao wako hapa chini na wao watachangia kwenye wizi wa pesa za mwananchi. Kazi ziko wapi kwa vijana? Angalia tu hapo nje penye huko. Angalia jinsi ambavyo vijana wanazurura. Hata kijana aweze kuanzisha biashara ya kuuza mayai, utashangaa atauzia nani? Kwa sababu number one, Wakenya hawana pesa, kwa sababu hawana kazi. Na nielewa mpenzi mtazamaji.
So nimekuwa nikimsikia Rais Ruto akisema kwamba atapeleka ili taifa letu la Kenya likuwe kama Singapore. Ataweza kuliunda ili taifa letu la Kenya likuwe kama Singapore. Oh, sijui marais ambao walitangulia hawakukuwa na mpango. Sasa yeye ndiye ako na mpango wa kuunda ili taifa. Okay. Mbona hii miaka mitatu hajaweza kubadilisha taifa hili la Kenya likuwe kama Singapore? Kiongozi mzuri anaonekana na hata wiki moja. Lakini yule mwenye anataka sometimes, oh, wanataka kuongeza miaka ya kuhudumu, oh, sijui wanachochea, sijui mrengo wa upinzani ndio unasambaratisha ajenda zao. Wacha nikwambie, hawa viongozi hata wakiongezwa miaka 20 hawawezi wakafanya kazi kama hii miaka mitatu hawajaweza kufanya lolote. Sasa hilo ndilo ambalo linachangia viongozi hawa wanaogopa kwamba hey, hawa Gen Z wanaweza wakaingia mamlakani tena, ama wanaweza wakaandaa maandamano tena, kwa sababu hakuna kazi ambayo wameifanya. Namba 2, jinsi ambavyo viongozi hawa wanaongea kiupumbavu ndio inachochea wanaogopa. Mfano, kuna huyu Secretary General wa chama cha UDA chake Rais Ruto, sijui anaitwa Omar Hassan, aliyekuwa seneta wa kaunti ya Mombasa. Jana aliweza kusema kwamba aliweza kumkosoa Ndindi Nyoro, mbona anasema kwamba serikali imeweza kukopa madeni mengi, kipindi ambapo alikuwa kwa serikali hakukuwa anaona kwamba serikali ilikuwa inakopa. Sasa hivi ameweza kuondolewa kwenye cheo, ndiye anaona kwamba serikali inakopa madeni mengi, na akaweza kusema eti kwamba watakopa ili watoto wangu, watoto wako, wajukuu wangu, wajukuu wako wakuje kulipa. Sasa hiyo ni statement gani? Hiyo ni statement ya kiongozi? Maneno kama haya ya kiupumbavu kutoka kwa viongozi, maneno kama haya yenye yanaonyesha kwamba yani wanatuongoza kiudikteta, ndio yanaweza yakachochea vijana wa Gen Z wakaandamana, na serikali imeweza kuogopa sasa.
Barabara zote zilikuwa zimesaki, zimesimama. Tumeenda kwa soko, tumeleta pesa, barabara zimeendelea kujengwa. Alafu nasikia kijana mmoja anaitwa Nyoro, Ndindi, anaitwa hivyo Nyoro, ati yo deni mingi, deni mingi. Wacha nikwambie bwana, kuna watu walichukua deni wakajenga upande mmoja wa Kenya, na sisi tutachukua deni tujenge upande mwingine wa Kenya. Haiwezekani siku ile tumefikiwa ati wewe ndio umekuwa unajua sana, kwa vile tulikutoa kama mwenyekiti wa kamati, ati sijui tuna securitize hichi, sijui tuna sana hivi. Nakwambia Ndindi, sisi tukiwa katika hii serikali tuko hapa kuhakikisha kuna maendeleo ndani ya maeneo yetu. Siku ile barabara imefika Northern Kenya, siku ile barabara inafika Kisii, siku ile barabara inafika Busia, siku ile barabara inafika North Horr, siku ile barabara inafika Turkana, ndio nasema Kenya iko na deni. Tutachukua deni, watoto wetu na watoto wenu watalipa kwa pamoja hiyo deni.
Unaona jinsi ambavyo wanazungumza, wakionyesha maringo, wakionyesha jinsi ambavyo wamekula pesa za mwananchi wameshiba, wakionyesha jinsi ambavyo kwamba wao ndio wako na mamlaka. Hiyo ndio inachochea mpaka vijana wanaweza wakaandamana kwa mara nyingine barabarani, na hiyo ndio imeweza kuchochea sasa serikali imeogopa. Wazo lako ni lipi? Toa mchango wako wa maoni na rejea na mengi tena zaidi. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.